Alright, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Bwana amekulinda, amekuhifadhi na umefika asubuhi ya leo ukiwa buheri wa afya. Naam, karibu tuenende kwa pamoja katika himizo letu hii leo, na tumekwama tu pale pale katika kitabu cha Danieli, na jana tukasoma pale, na nataka turudie pale tulisoma hapo jana katika Danieli sura 6 kuanzia mstari wake wa 10 hadi mstari wa 13. Daniel chapter 6 from verse 10 to verse 13. Karibu tuende kwa pamoja. Iwapo basi uliwajiunga nasi hapo jana, tukawa tunajifunza jambo fulani hapo jana. Kama ulikosa jana, tulijifunza kuhusiana na wale ambao ni marafiki, wadhani ni marafiki, kumbe ni monitoring spirits, eh? Yani wame turn into monitoring spirits. Kazi yao wanaweza ka spend whatever they want to spend. They can spend everything to see you fail. They can do whatever they want. They can monitor you. They can spend all of their time. Wakosa hata kana jamii zao kukuchunga na kutafutia makosa. Haya. Kama ulikosa jana, of course utapata mengi zaidi pale na tukapata kujua what the way out. Naam, kwa hiyo basi iwapo ulikosa jana, angalia video ya hapo jana ambayo tulipost hapo jana kwenye mtandao huu, na zaidi pia nikukumbushe hivi. Iwapo hujasubscribe basi unakosa mengi. Maana ukisubscribe inarahisisha mambo kwamba hata kama jana ungekuwa busy na tumeupload, inakutumia email kwa email address ambayo unapeana. Kwa hivyo nakutumia na ni free, hakuna no charges. Kwa hivyo unatumia tu email, so long as uende kwa mtandao. Kwa hiyo email unatumia mpaka link. Unatumia pale mpaka link ya ujumbe ambao tumeweka mpya, alafu kazi yako tu ni click your link na kupeleka kwa the latest video, kwa sababu channel hii ina video nyingi. Kwa hivyo ili kupata basi unaenda pale tuna click kwa hapo unapata kwa rahisi sana. Kwa hivyo jambo la kwanza, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click your neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada pale kuna alama ya kengele hapa kando inaitwa notification bell, click your notification bell. Then baada ya click your notification bell, hii itakusaidia kwamba hutabaki nyuma vyovyote vile. Then copy the link hapa juu, just highlight, copy and share kwenye status, kwenye page yako na kadhalika. Then hapa chini weka comment yako pale, nijuze unaitwa nani, unanipata ukiwa wapi. Of course jina naliona, lakini basi nijuze unanipata ukiwa wapi na comment yako, maoni yako. Kama ni anazungumzia unasema tu amen, amen, alafu napata kujua pale. Niruhusu tumeongea mengi eh? Wacha tuingie moja kwa moja kwenye neno asubuhi ya leo. Naam, katika kitabu cha Danieli sura yake ya 6 mstari wake wa 10 hadi 13. 4 verses only. Naam, Biblia inasema vipi katika kitabu kile mstari wake wa 10? Danieli alipojua kuwa ile hati imetiwa sahihi, alirudi nyumbani kwake gorofani katika chumba chake kilichokuwa na madirisha yaliyofunguka kuelekea Yerusalemu. Humo Danieli, kama ilivyokuwa kawaida yake, alipiga magoti mara tatu kila siku akamwomba na kumshukuru Mungu wake. 11. Watu wale waliofanya mpango dhidi ya Danieli waliingia ndani wakamkuta Danieli akiomba dua na kumsihi Mungu wake. Basi walikwenda kwa mfalme na kumshtaki Danieli kwa kutumia ile sheria wakisema, Mfalme Dario, je, hukutia sahihi hati ya sheria? Samahani pale, hati ya sheria kuwa kwa muda wa siku 30 hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kuomba kitu chochote kwa Mungu yeyote au kwa mtu yeyote isipokuwa kutoka kwako wewe, ewe mfalme, na kwamba yeyote atakayevunja sheria hii atatumbukizwa katika pango la simba. Mfalme akaitikia, hivyo ndivyo ilivyo, kulingana na sheria ya Wamedi na Waperesi ambayo haiwezi kubadilishwa. Naam. Yule anasema kwamba haiwezi kubadilishwa. Naam, wakamwambia mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa mateka kutoka nchi ya Yuda hakuheshimu wewe mfalme, wala haitii amri uliyoitia sahihi. Yeye anaomba mara tatu kila siku. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako, tusaidie tukapate kulielewa vile ambavyo umekusudia. Nena nasi Bwana, na punguo zidi kuongezeka Bwana, have your way in Jesus name. Amen. Amen. Nashukuru Mungu kwa neno lake. Na mnapozidi pale kwa pamoja, tunapata kwamba tumejifunza mengi kuhusiana na njama hii ambayo ilipangwa. Na wakapanga njama na ikaivana. Na naamini kwamba mfalme alipokuwa akitia sahihi hakujua kwamba ni mtego kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Danieli. Maana ukiangalia vizuri, baada ya kumwambia na akagundua kwamba mtu ambaye anahusika pale ni Danieli, alihuzunika, ilimuuma, hakusikia poa. Na ndiposa basi Danieli alipotoka akiwa hai, Biblia inasema kwamba mfalme akafurahi, kwa sababu alijua this guy is innocent, lakini kwa sababu ametia sahihi, hana otherwise. Naam. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, napata kutambua kitu kimoja kwamba of course kuna mambo mengi, lakini nikiangalia katika swala hili napata kutambua kwamba ukisoma mstari ambao tumeanza nao, mstari wake wa 10, Biblia inasema kwamba wakati Danieli alipotambua kwamba mfalme ametia sahihi kwenye sheria hiyo na akajua kwamba there is nothing else the king can do ili kubadilisha, maana ametia sahihi, then it has to go na iendelee. Akafikiria, akajua, aha, kuna mfalme wa wafalme ambaye anaweza akafanya jambo, na akaenda kwa maombi. La ajabu, kile ambacho nafurahia ni kwamba alijua kilipoumana, akajua suluhisho ni kwa Mungu. Lakini jambo lingine ni kwamba of course hapo ndio wengi twakosea. Kabla tuende kwa jambo la pili, ni kwamba wakati kinaumana tunasahau kwamba Mungu ana uwezo wote. Na ndipo alifika mahali mpaka anatuuliza, is there anything too hard for me? Is there anything too hard for me? Yaani anauliza hivyo kwa sababu kuna pahala ambapo tumefika tunakosa kumwamini kwa ajili ya vitu fulani, na ndipo basi Mungu anatuuliza, is there anything too hard for me? Nataka usikie ni kama ni wewe ananiuliza, ni mimi ananiuliza kwamba Mandala, is there anything too hard for me? In short, ni mambo mangapi ambayo nimefika mahali nikajua hii si haiwezekani, nikajua kwamba hapa tumefika mwisho, lakini anauliza, is there anything too hard for me? Haya, kwa hivyo tunaporudi kwa hii context kwamba imefika mahala ambapo hata yule ambaye ni mfalme, yule ambaye angekusaidia hana uwezo kisheria kusaidia kivyovyote vile, his hands are tied. Ukifika mahali kama hapo, ndipo basi inakuwa kimeumana, mambo yanakuwa ni magumu mpaka unafikiria ni kama shetani alikupangia, na wakati mwingine si shetani. Kwa hivyo nikiangalia katika kisa hiki ni kwamba Danieli alifika mahala ambapo ameangalia akaona akarudi. Yaani yeye katika kuomba kwake alikuwa amezoea kuomba mara tatu kwa siku, 3 times a day. Na alipotoka pale hakuchange, asema unajua, hivi ndio Kristo anasema, unajua hizi vitu zinahitaji wisdom, eh? Kwa hivyo acha tukue na wisdom. Kuna pahala ambapo wisdom is not applicable. As in, mradi Mungu anakuelekeza, you don't need to sema nataka nikuwe very wise, nataka nikuwe so long as ni Mungu amekuelekeza kufanya kile ambacho ufanye, just do it. Kuna vitu zingine ambazo Mungu akikuelekeza kufanya, it does not make sense. I make sense. Yani in your own mind I make sense. Lakini yafaa tufuate blindly kama wajinga tu. Ndiposa basi Biblia inaongea kuhusu yafaa tuwe kama watoto wadogo. Maana watoto wadogo ukimwambia mtoto kufanya kitu anafanya blindly. Mbona nasema haya yote? Kwa sababu tumuona huyu ambaye basi ni mfalme, sio mfalme, twende kwa Danieli kwanza. Danieli alipojua ni kubaya, haku compromise at all at all. Alifanya tu, alienenda tu vile ilivyokuwa. Nimesema tufanye vitu blindly, yani tufanye tu vitu hivyo hivyo. Kuna pale ambapo tunahitaji hekima, kwa sababu niruhusu nitoe mfano huu. Wakati mmoja mtoto wangu akawa mgonjwa, alipata tonsils na zikamletea fever na kadhalika. Kwa hivyo baada akakaa, hakwenda shule, ilibidi asiende shule, akashughulikiwa, akatibiwa. Na baada ya kufika mahali anapata nafuu, sasa hakuna tatizo, anaweza akameza chakula vizuri. Unajua mtu anapenda chakula fulani alafu unamwekea pale, akikula hivi mara moja anasikia uchungu kwa shingo, anakataa kula, anasema hasikii kula. Lakini chakula anapenda, mmemwambia kitu anapenda, lakini hawezi. Kwa hivyo basi napoangalia, ikafika wakati ambapo amepona, sasa hasikii uchungu tena. So nikaona, unajua watu wadogo mara nyingi kuongeza weight, kupunguza, kukata inakuwa so fast. So nilipoangalia mtoto amefika mahali amekaa siku kadhaa hajakula vizuri. So ndio hii siku imefika yafaa ale. Nishaisema hivyo wakati fulani, lakini ruhusu kwa wale ambao ni wageni. Kwa hivyo si imefika wakati ambapo yafaa ale, alafu ndio ameanza hiccup. Nikaangalia mtoto amesumbukana, alafu ndio tumefika mpaka wakati wa kulala, hajakula vizuri, anataka kwenda kulala, hiccup imekataa kuisha. Hii nikaangalia nikasikia that holy anger. Maana tumeomba, tunaona ile maombi ambayo general hakuna, nothing is happening. Nikakasirika, nikasema no, hapa lazima lazima kitendeke. Nilienda nikachukua, of course I like taking water, nilikuwa na maji kwa glass hapo. Nikajiambia hapana, nikatafuta, nikafikiria maybe anointing oil, maybe something. I wanted to do something.
Just to do something na ifanyike. Nipandishe imani ya huyu mtoto. Do you know, kitu niliona karibu ilikuwa chumvi, iko kwa ile sheka. Nikachukua chumvi kwa sheka, nikashekia kwa mkono. Kaambia mkono wako ni safi, yes. Nikashekia chumvi kidogo tu, some few crystals kwa mkono wake. Na nikaomba, nikasema Mungu, I turn this into bread. Ni kweli kama nakula ile inaitwa meza ya Bwana, na naomba na maji na turn into blood. Naomba Mungu anapoitumia. Sisemi kwamba fanya hivyo na wewe. Ni kitu ambacho nilihisi wakati na sijaifanya tena, by the way. Nilifanya wakati huo na sikuwa nimewahi fanya na sijaifanya tena. So isikuwe usifike mahali ikakuwa ni cult. Ukaanza kuabudu unasema mimi ni mtu wa chumvi na maji, hapana. Kwa hivyo basi nikachukua tu, it does not make sense. Nikamwambia chukua. Akaniambia daddy, nikamwambia yes, chukua. Na nikaomba. Baada ya kumwekea na nikaomba. Alafu nikamwambia lamba, alafu kunywa maji. Akalamba na akakunywa maji. Do you know it died off? Iliisha. Iliisha hivyo tu. Nikaangalia, it does not make sense. Angekuwa mtu mzima, maybe angekuwa ni mimi unanipatia, labda ningekataa. Nikasema chumvi surely, achana na hizo. Lakini kwa sababu ni mtoto mdogo, alipokea tu vile ilivyo. Na ndiposa afaa tuwe kama watoto wadogo. Yaani hufiki mahali you don't question a lot. Kama ni question maybe kama una mashaka kwamba ni kitu ambacho ni ya kiungu ama si ya kiungu. Lakini basi unafika mahali ambapo kama ni Mungu amesema, ni Mungu amesema. Kwa hivyo napoangalia pale, Danieli akatoka, akaenda mara tatu, akaamua kuomba 3 times. Yaani mtu ambaye amekatazwa anaendelea kama like nothing happened. Like nothing happened. Akaenda akaomba. Kumbe jamaa wanazidi kumwangalia, wanazidi kumchunguza, ndio wapeleke mashtaka. Na yeye hakujali. Na nafika pale naanza kuuliza, nini imefanya ucompromise katika maisha yako? Nini hicho kimefanya umecompromise katika maisha yako? The way you used to be so committed to the things of God, the way you used to serve God diligently. Kama ni mzee ulikuwa unamtumikia Mungu wakati una pesa na wakati hauna. Kama ni mama ulikuwa unamtumikia Mungu hata mjamzito mpaka kwa mwezi wako wa 9, unaenda unahudumu, unaruka juu unamtumikia Mungu. What happened? Umefika mahali commitment imerudi chini. Naam, kwa hivyo napoangalia pale napata kutambua kwamba nikimwangalia Danieli hakuruhusu hali wala chochote kile kimzuie kumtumikia na kuomba kwa Mungu wake. Yeye aliendelea like nothing has happened. Na vivyo hivyo ningependa kuambia nawe, mara nyingi we've compromised because of reasons that we feel God will understand. And of course, nikiangalia naona mahali ambapo nipo, it is too hard, ni pagumu, hata Mungu anaelewa. Lakini je, has your commitment to God changed? Are you compromising in a way? Kwa sababu naona kwamba hii haiwezekani. Unafika mahali, nitumie mfano mbaya. Dada ametokea kule, amekuja ni dada tu ambaye mmepatana, mnajuana, ni dada wa kanisa. Alafu ametumwa na shetani wakati mmoja, anakuja kutembelea. Na anapokuja kutembelea, na amepitia tu, alikuwa anapitia mwende kesha na kadhalika. Kuna kisa moja nilisikia hivyo, mwende kesha. Alafu akifika kwa nyumba, mvua inaanza kunyesha from nowhere. Mvua ikanyesha, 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 ikanyesha na haishi. Na kesha saa hizo pahali ipo, si pahali utachukua gari. Na si pahali ambapo ni si karibu sana, ni ka distance. Kwa hivyo ni pahali ambapo utapitia kwa kichorochoro. Kama lazima uchukue kitu, unachukua pikipiki. Na saa hizo kunanyesha. Na dada amepitia kwako. Mvua ikaendelea. Saa imeanza saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Na mko pale wewe na huyu dada. Dada naye sijui kapepo gani kamemtembelea. Dada akafika mahali, you see, anafanya tu vitu, amevalia nguo ni fupi, anafanya tu vitu, anajiexpose. Unafika mahali number 1, hakuna pahali anaishi ni mbali. Imefika usiku, mvua inaendelea mpaka saa 5 usiku, ndio hiyo saa 6. Inanyesha, imekataa kuisha kama vile lile ilikuwa. Sasa unaangalia uko na yeye, unaanza kusema unakaa pana, wewe lala tu kwa kiti, mimi nitalala kwa kitanda. Inafika usiku, ai dada amekujia, siwezi toboa hivi. Alafu naangalia unaona huyu dada katika Yesu. Mimi sijaoa, hajaolewa. Unasema na ndio huyu, sijui kwa nini alikuja na mvua ikanyesha hivyo. Mungu ataelewa tu. Mungu ataelewa. Kwa sababu unasema si kwa kutaka kwangu, ni Mungu ataelewa tu. Mungu ataelewa nini? Ni wakati usicompromise at all at all. Tuweke msimamo. Kama ni kwenda njia right, tunaenda kule. Kama ni njia left, tunaenda kule. Tunaweka msimamo. Kama ni kumwabudu Mungu, wafike mahali waweke visheria vyao, wasiweke, tutamwabudu Mungu. Tunaweka msimamo thabiti.
Nahisi kuna mtu ambaye unafika mahali unasema Mungu acha mama kusema Mungu ataelewa. Sijui hiyo tulitoanga wapi word. Kwamba Mungu ataelewa tu. Ni wakati weke msimamo. Nikiangalia Danieli, walienda wakaweka sheria mpaka mfalme akatia sahihi. Alipojua mfalme ametia sahihi, maana labda angeenda ajiombe pale aseme, mfalme hapana. Hii kitu si fair kwangu, maana hii na mimi ndio natagetiwa. Lakini sasa akitaka enda kwa mfalme ndio mfalme asisaini. Anagundua mfalme ashasukuma, asha saini. So akisha sign there's nothing to do. Ndiye akajua kunaye Mungu mbinguni. Kunaye Mungu mbinguni. Mungu alimtetea kwa njia zake za kiajabu tu. Nawe pia ni ombi langu asubuhi ya leo kwamba Mungu akutetee kwa njia zake za kiajabu tu, akutetee. Naam, ilifika wakati ambapo ungeona Danieli, unaona Danieli hapa hapana, lakini Mungu wa mbinguni alimtetea Danieli. Danieli akaenda akamezwa na simba, wakatupa kwa tundu la simba, simba hawakumgusa. Alitulia akafanya fellowship nao. In fact kesha. Kwa hivyo nasema vipi? Kuna mtu ambaye nasema compromise, unafika mahala ambapo ukiomba kuna vitu ambavyo shetani hukusudia. Kwa hivyo you don't need to give in, kwa sababu ukisha give in then umempa shetani ushindi. Mruhusu shetani akushinde tu hivyo, kwa sababu nia ya shetani ni kuleta some discouragement, some discouragement pole pole, pole pole, kitambo ugundue utakuwa umeenda mbali sana na kanisa. Utafanya hivyo useme Mungu ataelewa. Hiyo mara moja tu msichana wenyewe akuwe mjamzito, uanze kufikiria kuhusu either waibike ama waavye mimba. What do people think is easier? Kuavya mimba. Ukiavya mimba then msichana wenyewe aage dunia. Aliaga dunia akifanya nini? Akiavya mimba. Mimba ilikuwa nani? Kumbe alikuwa ameambia rafiki yake. Ilikuwa ni ya so and so. Now you see something that was so small imepanda polepole, na wewe ni kiongozi kanisani. Pasta wako akisikia kwamba ulifanya hivyo, mtu amejiua kwa sababu yako, haya ndio hiyo, amekusimamisha kuwa kiongozi kanisani. Haya, pole pole, kidogo kidogo, kitambo tambue, hauko kanisani kabisa, mashetani wengine zaidi wamekuzingira, yani huna kabisa, upo. Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Naam, naona muda wetu wasonga zaidi, lakini wakati mwingine kuna mama mmoja alikuwa anatoa ushuhuda akisema kwamba yeye ameokoka, mume wake alikuwa hajaokoka. Waliona kabla aokoke na akaokoka akiwa kwa ndoa, so mume wake hajaokoka. Kwa hivyo akafika mahali anasema any day nitachukua nitenge muda vizuri niombee mume wangu aache ulevi, aache maybe mpango, akuwe mwaminifu kwa ndoa na kadhalika, aokoke. Ninapoomba hivyo ndiye anatokea huko mlevi, ananipiga mateka, ananichapa, anaingia na kelele nyingi tu, ndiye anakuwa wasi. Haisi kuambia kwamba ni mbinu ya shetani kuvunja moyo. Don't ever kubaliana na shetani uingie kwa box yake, hapana. Ni wakati weke msimamo thabiti. Ni wakati usimame tuseme liwe liwalo, nitamtumikia Mungu. Ninyang'anywe shamba nisinyang'anywe, nitamtumikia Mungu. Ni ndoa yangu iwe sawa isiwe sawa, nitamtumikia Mungu. Fedha ziwe niko nimejawa na fedha, mali na ama sina, nitamtumikia Mungu. Ni wakati tuweke msimamo, licha ya upingamizi, licha ya vitisho vya shetani, wakati tuweke msimamo na Mungu anatushindania. Mimi hapa ni VMM, kipenda Victor Mandala. Ukitaka kusemezana nami tuombe kwa pamoja. My personal mobile number ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 243949. 0722 24 39 49. Na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Hapa chini tu kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, niweke comment yako pale. Kwa hivyo narudia tena, hapa chini kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando. Just click your notification bell, copy the link and share, niweke comment yako hapo chini. God bless you. Na tupatane tena hapo kesho tukiendeleza zaidi. I love you all. Na katika yote wacha tumtegemee tu Mungu. Liwe liwalo, nitamtumikia Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Wacha uwe ni usemi wetu, na Bwana anatushindania kwa yote. Amen. Bye bye. Subscribe. God bless you. I love you. Bye bye.